Hii ni FGA TV, mimi ni Alfan Ali. Cha kufanya subscribe pale YouTube ili uweze kupata matukio moja kwa moja ambayo yanatokea katika sehemu mbalimbali. Hapa ni Shelly. Director ni Lista Jackson ambaye anasababisha mimi niweze kuonekana hapa FGA TV. Tufuate Instagram, tunapatikana ni FGA_TV. Na nipo na coach hapa, coach Abu. Coach, hongera kwa mchezo.
Nashukuru sana tumemaliza mchezo wetu salama. Tulikuwa tunacheza na JKT under 20. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumemaliza mechi salama.
Mchezo wa leo mmeonekana mkitoka nyuma, mkifungwa mnarudisha, mkifungwa mnarudishwa. Siri hasa ni nini? Au mnafikiri nyinyi ni watu wa comeback au kuna namna mlikuwa mnakosea?
Nafikiri toka tumeanza kufanya mazoezi leo tumecheza mechi yetu ya kwanza. Kwa hiyo moja kwa moja ni lazima tutakuwa tuna makosa mengi, mapungufu mengi ambayo tulikuwa tunayafanya. Lakini nashukuru pamoja na kuwa tulikuwa tunatanguliwa, tunakuja nyuma, tunapata goli, ilikuwa inaonyesha ni namna gani tumeanza vizuri na kidogo watu wameanza kucapture na kuona ni nini ambacho tunahitaji katika namna ambavyo tunawafundisha.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kipimo cha leo cha ambacho mmecheza na JKT Tanzania unakizungumziaje? Unazungumziaje JKT Tanzania? Unafikiri wameongezea kitu kikubwa katika masuala mazima ya kuangalia hapa kuna tatizo, hapa kuna mapungufu sehemu fulani kwa kipimo hichi cha mechi ya leo?
JKT ni timu kubwa, wametutangulia. Sisi tumepata kipimo kizuri na tumepata watu wazuri wa kutufanya sisi tuwe bora zaidi. Na nafikiri pia na wao wameanza kuona kwamba sisi pia ni timu nzuri ambayo wao wanaweza wakapata mechi ambazo zitawajenga zaidi. Kwa hiyo ni watu ambao tunaweza tukaendelea kujengana katika mambo ya soka. Nafikiri hilo ndo kubwa ambalo nimeliona na katika timu yangu mapungufu ambayo yamekuwepo na namna ambavyo tumecheza leo, nafikiri ni time ya mimi kuona na kwenda kurekebisha wapi natakiwa kujitengeneza zaidi na wapi natakiwa kujirekebisha zaidi.
Coach, habari?
Nzuri nzuri nzuri.
Bwana, hongera kwa mchezo lakini pia pole kwa mchezo.
Asante sana, nashukuru.
Leo umepata changamoto mpya, umekutana na timu mpya ambayo haishiriki mashindano ya under 20, lakini hawa ni vijana wapya. Unazungumziaje mchezo wa leo? Unawazungumziaje pia wapinzani wenu kwa siku hii ya leo?
Mimi niseme mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa nzuri sana. Nimeipenda na timu, nianze kuizungumzia hii Fountain Gate. Ni kweli wamejikita kwenye vijana na kweli nimeamini hivyo, na kweli wameamua kufanya jambo. Wana vijana wenye vipaji, wana vijana wazuri, wamekaa wanaonekana discipline ipo, organization ipo, vijana wako vizuri, wana discipline, wana kila kitu. Imenipa sana changamoto kwenye timu yangu na imenipa mazoezi mazuri kipindi hichi ambacho mimi niko kwenye mashindano. Kwa hiyo imenisaidia kunipa hatua moja mbele, itanisaidia sana mechi yangu inayofuata kwenda kucheza huko Musoma.
Lakini pia timu yako imepambana sana kwenye mchezo wa leo, lakini imeshindwa kuzuia goli dakika za mwisho sana. Unafikiri changamoto ilikuwa wapi labda?
Changamoto ilikuwa kwenye umaliziaji. Unajua game ukianza unatakiwa uimalize. Kwa ukiona muda umekwenda ukasema nimeshamaliza game wakati game haijaisha, inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo sisi tuna tatizo hilo hata kwenye mechi zetu za ligi tumefungwa sana magoli ya mwisho. Yaani zile zikionyeshwa dakika 4 za mwisho ndo tunafungwa goli, dakika 5 za mwisho ndo tunafungwa goli. Kwa hiyo hilo niko katika michakato ya kulifanyia kazi kwenye timu yangu ili lisiwepo, lisijirudie rudie. Sasa hivi naona ni jambo ambalo linajirudia. Kila mechi tunaongoza, ikifika mwishoni watu wanachomoa. Tunaongoza, ikifika mwishoni watu wanachomoa. Kwa hiyo hilo ni tatizo kwenye timu yangu na nazidi kulifanyia kazi ili lisiwepo kabisa.
Cha mwisho coach, labda kwa mchezo huu watu mashabiki wategemee, wapenzi wa soka kuona labda vijana wanatoka Fountain wanakuja kujiunga na JKT Tanzania under 20.
Ni kweli kabisa, kwa sababu sisi huwa tunapenda sana kubadilishana nani wachezaji. Mara nyingi huwa timu yetu hii ina miaka. Kwa mfano mchezaji akiwa mwaka huu amechezea miaka 19, ina maana mwakani akiwa na 20 atakiwa kucheza haya mashindano. Kwa hiyo gap lake ni lazima tulizibe. Na tunaziba vipi? Tukimwona mchezaji Fountain Gate anaziba lile gap, tunamchukua, anakuja anaziba gap. Kwa hiyo tuko huru na tuna mahusiano vizuri na watu wa Fountain Gate. Kwa hiyo tutafanya hizo vitu vya kuchukua wachezaji kuwapandisha huku, kuwaleta huku, kwa sababu huku kwetu tunapo kuna fursa ya mambo ya ajira na nini. Kwa hiyo inakuwa ni nzuri hata kimaisha kwa wachezaji.
Nilikuwa nazungumza na coach Haruna wa JKT Tanzania under 20 ambapo amekiri kwamba mchezo ulikuwa ni mzuri sana leo, ambapo pia amekiri timu yake mara nyingi inakuwa inashindwa kuzuia, ambapo inakuwa inaongoza kwa dakika za mwisho wanajikuta wanapoteza mchezo au wanatoa sare. Mimi ni Alfan Ali, director ni Lista Jackson. FGA TV, endelea kufuatilia pale YouTube ni FGA TV. Naam, basi coach, mimi nikutakie majukumu mema ya mazoezi kwa ajili ya michezo inayofuata.
Shukran sana.
Asante sana. Naam, hii ni FGA TV, mimi ni Alfan Ali.
Hapa ni Sheli ambapo umetoka kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya JKT Tanzania.